Kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanishe ni huyu shabiki ambaye naona ametuma ujumbe hapa, anasema jambo patanisho. Mimi naitwa Leonard Demba ambaye ana miaka 39, anatoka maeneo ya Kisumu, lakini hivi sasa anasema ako Nairobi kikazi. Nataka munipatanisha na mke wangu Faith Awor ambaye ana miaka 38. Tulikuwa kwa ndoa for 13 years na tukawa na watoto wanne. Tuliachana 5 years ago baada ya kisirani kwa nyumba, na kila mara akisema mimi naenda nje ya ndoa. Tulikosana, alienda kwao na kuniachia watoto wote. Kwa sasa siko sure ako wapi. Mara nasikia ako Mombasa, mara nasikia ako kwao Oyugis, Homa Bay County. Na akanipatia namba ya huyo mke wake. Kwa hivyo wacha tumtafute Leonard kwanza atueleze masebu yake hapa, kisha tuone kama ataweza kupatana na Faith ambaye ametengana kwa zaidi ya miaka 5. Kwa hivyo bwana Leonard, naomba ushike simu yetu ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Hello?
Leonard, habari gani?
Mzuri.
Nimepata hii message yako hapa Radio Jambo. Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Okay, huyu wakati tulikuwa tunaishi tu vizuri, kuna mahali alikuwa anafanya kazi na mimi nafanya kazi. Kwa hivyo kuna wakati mtoto ilikuwa aanze shule kwa mwana, mtoto yangu ya kwanza. Lakini sasa ilifika wakati hiyo ilikuwa ameniambia sijui ako na kansa, mara sijui ako na nini. So nilikuwa najaribu kutafuta dawa ili huyu mama atibiwe. So kwa wakati hiyo ni kama vile alikuwa ameniambia, aliniambia sijui daktari alimwambia tukilala na yeye atatoka damu. So wakati hiyo unajua ni wakati wa kitendo cha ndoa tulikuwa tunakatisha kidogo. So ikawa wakati hiyo nilikuwa natafuta pesa kwa bidii, na jaribu kutafuta pesa kwa bidii, naenda kazi na saa zingine nakuja late juu unajua mtoto yako ya kwanza akienda shule lazima ung'ang'ane ili aende shule, kwa sababu ni the first child yenye unapeleka shule, unaona kitu kama hiyo. So wakati hiyo ameanza kukulemu ati mimi nafanya usherati. Sasa wakati hiyo akaanza kisirani tu, ilikuwa kisirani kabisa, mpaka sasa ikafika wakati nikampea pesa aende nyumbani. Hakuenda nyumbani, hiyo pesa alitumia wakati amepata mshahara akaenda nyumbani na pesa yake. Wakati alienda nyumbani sasa imekuwa tu shida mpaka sasa wakati akatoka kwetu akaenda Mombasa, mara ameenda Kisumu, mpaka wakati hiyo aliniwacha na watoto. So nilikuwa nataka nijue kama ako na mawazo ya kuja mahali watoto wake wako ama amewawacha hivyo, sababu ni mama mwenye nilikuwa nimepeleka mpaka mahali kwao. Yes.
Na tangu aende hajawasiliana na wewe ama mmekuwa mkiongea?
Nimejaribu kuwasiliana na yeye hata recent the last yenye tuliongea na yeye nilimuuliza, unakumbuka kukuja kwa watoto wako kweli? Unajua wewe ni mama mkubwa, mtoto yako hata msichana yako inafaa aolewe, kijana yake inafaa amalize form 4. Alikata simu na akaenda hivyo. Baadaye ndugu yangu mkubwa akampigia. Wakati alimpigia ndugu yangu alimwambia hata mimi sina haja na ndugu yako na sioni hawezi kunilisha. So mimi nashindwa, mama anaweza wacha mtoto wa watoto kama hao alafu anaanza kuongea hivyo. Unajua mimi nataka nijue tu kwa sababu so far hata ni tumekaa tumezoea, lakini nijue tu kwa sababu yeye ni mama watoto, kama kuna mawazo ya kurudi ama kuna namna gani.
Na hii ugonjwa wa kansa ambayo alikuambia ako nayo ni kweli alikuwa nayo ama ilikuwa tu ni mazungumzo?
I think sio hivyo, kwa sababu vile nilimnunulia dawa nyingine ya kienyeji kwanza ilikuwa inakuja ni kama sijui kwa sababu yeye anajijua. Nikampeleka kwa daktari mwingine, daktari akaniambia, nyinyi mnajua chenye mnasema kweli, kansa haiwezi kuwa hivyo. Daktari mwenyewe akaniambia huyu mama anakupima, unaona. So mimi ninashindwa, nikampeleka hapo, daktari akaanza kumtibu hivyo hivyo hivyo.
Hakuwa na nini. Imekaa sana, mimi naye ni mwanaume, siwezi kuambia ati mimi nakaa hivyo.
Mm.
Unajua lazima uongee. Pengine alipata message mwingine kwa simu ya mwingine. Even though sikuwa nimeanza hiyo tabia mbaya, lakini akili yangu ilikuwa inakimbia huko.
Mm.
Mimi siwezi kudanganya.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba
So as a mother,
wewe pia ulikuwa unaenda nje ya ndoa.
I was not even to try to nini, even though there is a woman yenye alituma message kwa simu yangu alipata, lakini sikuwa nime step in kwa hiyo relationship nyingine.
Mm.
Mi sikuwa mtu wa kutembea tembea, lakini sasa mwili naye unajua tu mwanaume lazima pia changamuke. Na mama nilitongoza, lakini sikuwa nimeenda naye. Yule mama alituma message kwa simu yangu akasema ati ninataka nimwepe na tumekaa na yeye watoto sijui. Sasa hiyo kitu ilifanya huyu mama akaanza kisirani, ile alikuwa amekisirani mbaya sana.
Mm.
Even though nilileta mpaka huyo mama kwa nyumba, huyu mama akamwambia pole, yenye niliandika haiko ukweli, huyu mtu hatukuwa naye.
Mm. Mhm. Kwa hivyo
Akamwomba msamaha. Hiyo maneno mama alimwomba msamaha akikaa kwa kiti na mimi nikakaa.
Leonard,
Ilibidi nitafute huyu mama mpaka kwa nyumba.
Leonard, nikijaribu kuelewa ni kwamba huyu mke wako alikasirika baada ya kupata ujumbe za mwanamke mwingine kwa simu yako, si ndio?
Yes. Yes.
Kubali tu yaishe. Kwa hivyo wewe ulipatikana ukiwa na mpango wa kando, hata ingawa unajitetea kwamba huko umeanza. Mm?
Sikuwa nimeanza kufanya hiyo tabia. Even though nilikuwa nimeanza kutongoza.
Mm. Mm.
That is it.
Okay.
Nilikuwa nimeanza kutongozana I'm a man, so vile umekaa ukai na bibi yako, nilianza kufikiria hiyo.
Haya.
So unajua uki approach mama, na huyu mama pia alikuwa kisirani.
Mm.
That is why alianza kuleta hizo issues.
Okay. Haya.
Na sikuwa na mawazo ya kuanza kufanya vitu kama
Mm. Ni sawa ushajitetea, lakini ningependa kumpigia Faith.
hiyo.
Swali lingine ambalo ningependa kuuliza, je, umejaribu kufuatilia kwa kwao, kwa wazazi wao, na hao wanasemaje watu wa kwao?
Okay. Okay, kwao I think the mother to the lady ndiye amechangia sana kupoteza msichana yake, kwa sababu wakati nilijaribu wakati hiyo nikamwambia ongea na msichana yako ataharibu nyumba yake bure.
Mm. Mm. Mm.
Ananiambia wewe unataka kufukuza msichana yangu, unataka kuoa mwingine. Sasa namwambia mama, hiyo ndio njia ya kuongea na mtu mwenye anataka kuharibu nyumba yako, kwa sababu najua always wanaume wanaweza oa. Baba yangu pia ako na wanawake wawili, nikitaka kuoa naoa, lakini for the sake of the children pia aangalie vile anaweza tulia, achunge watoto, kwa sababu mambo zote, hata tulikuwa vizuri, hata alikuwa anafanya kazi, mimi nafanya kazi, ni nini, na niko na nyumba moja na watoto wangu niko nao hapo.
Mm. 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 Mm.
Mimi sitoki.
Okay, na tangu aende Bwana Leonard, umeoa mwanamke mwingine?
Nilioa mwingine even though hatukukaa naye, nilitaka kuoa, even though hakukaa, alienda.
Kwa hivyo sasa hivi hauna mwanamke mwingine.
Kwa sasa sina mwanamke, lakini natafuta.
Okay, na unatafuta, lakini pia ungependa Faith pia arudi.
Ninatafuta, lakini kama anaweza rudi nijue anaweza rudi na arudi kwake.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute Faith tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Hiyo. Yes.
Usikate simu tafadhali, shikilia, baada ya dakika moja tunamtafuta Faith. Tunaendelea na patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu Bwana Leonard na mke wake ambao wametengana miaka 5 iliyopita. Sasa hivi anasema ajui mkaka yuko wapi, mara anasikia yuko Mombasa, mara yuko Homa Bay, na amekuwa akimfuatilia fuatilia, na sasa hivi anataka arudi. Alimwachia watoto na hadi wa leo miaka 5 huyu mwanadada hajarudi kwa watoto wake. Kwa hivyo angependa tuweze kumsaidia ili waweze kupatana.
Please enter your password followed by the pound key.
Kwa hivyo ningependa kumtafuta Faith
Thank you.
ili tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu na kama ataweza kurudi kwa watoto wake ama kurudi kwa hii ndoa. Leonard nao tayari anajitetea, anasema hello Faith.
Hello.
Hey, Faith, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mm.
Sijui kama huo unasikiza Radio Jambo pande hizo.
Eh.
Sasa Faith, kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Mm.
Anatuambia kuna vile mulitengana miaka kama 5 iliyopita na alikuwa naomba kama munaweza sameana ili uweze kurudi kwa nyumba ama kwa boma yako.
Mm. Mbona wewe ndiye anakupigia?
Kwa sababu huwa tunasaidia wale ambao wamekosana waweze kupatana, kwa sababu anasema amejaribu kukupata lakini hamjaweza kuelewana.
Na hiyo long yenye tumeachana almost 5 years alikuwa anafanya nini?
Hebu acha nimuulize Leonard, unaulizwa swali hapa na Faith, hiyo miaka 5 ulikuwa unafanya nini?
Yes. Ningefanya nini kama ni yeye?
Ongea naye, yuko hapa.
Ulikuwa unataka nifanye nini madam?
Hello Faith. Lakini Leonard, wewe sasa nakupatia nafasi, wewe umeanza tu na ukali.
Yes.
Kwa nini
Si nimemuuliza swali, sijasema sijakuwa mkali, nimeuliza tu nilikuwa nafanya, ameniuliza nilikuwa nafanya nini.
sasa
So mimi pia ninamuuliza alikuwa anataka nifanye nini?
umeuliza na ukali mpaka kakata. Sasa aungetaanza na salamu, habari yako mke wangu, unaendeleaje? Alafu ndio uanze kuongea. Wewe sasa umeanza tu na
Hapo. Sawa sawa, nimeelewa. Hebu jaribu yeye tena kama atashika.
Amekata simu ndugu yangu bana. Leonard bana, wewe unaharibu bana, unaharibu.
Jaribu, nimeharibu. Sawa Gidi, nimeelewa.
Hebu shikilia hapo kidogo nimtafute tena. Sasa huyu Leonard bana, yeye ameanza ku Anyway, wacha nimtafute tena.
Please enter your password followed by the pound key.
Wacha nimtafute tena Faith ili
Thank you.
tuweze kuongea vizuri. I hope atashika ili. Hello Faith. Pole pole sana, simu imekatika. Na nilikuwa nauliza tu Faith, kuna uwezekano kwamba mtaweza kupatana ama kuna vile ulisha move on?
Haiwezekani kwa sababu hiyo wakati mimi nilikuwa kwao.
Ulikuwa kwao, ehe.
Nilikuwa kwao wakati tulikosana juu ya madems alikuwa amependa wa mama hivi. So tukakosana, nikaenda nikakaa kwao for almost 2 years. Kama natengeneza vitu vyangu, hata hakuwa anatuma hata shilingi. Alikuwa ananiambia wewe ondoka huko hata usiende. So anatuma message akiniambia niondoke niondoke. Ikafika wakati ametuma tiketi tukiwa na kakake mkubwa wake. Akaniambia niende kwetu kabisa.
Akakupatia hata nauli uende kwenyu.
Nikaenda nikaconfirm wazazi wake, nikawaelezea. Mamake mzazi aliniambia we nenda tu kwenu, tutaona venye anasema. So hivyo ndio nilitoka huko kwao 2023 kama naenda kwetu. So jambo zote nilielezea mamangu kwa sababu mimi sina mzazi mmoja ambaye ni mamangu ndio niko naye. Mama akajaribu kumuita aje tutengeneze hiyo maneno, akakata. Aliniambia hawezi kuja. Mpaka wa leo walikuwa wakipiga simu. Kuna siku alipiga simu nikamwelezea, nikamwambia tuliambiwa ukuje kwetu kwa sababu kuna babangu stepfather mkubwa alikuwa anataka aje tutatie hiyo shida. Yeye jambo lake anasema aje.
Alikataa kuja.
Akakata.
Okay, kwa hivyo chanzo cha nyinyi kukosana ilikuwa yeye alikuwa anapenda wanawake.
Na hao wanawake wanakuja wakinitusi. Nilikuwa nafanya kampuni inaitwa ATZ, hao wananifuatafuata nikitoka kazi wananitokana, anasema najifanya mtoto na nitakuja kuacha nyumbani. Nikimwelezea yeye mwenyewe ananichapa.
Okay, kwa hivyo si kwamba eti kuna wakati mmoja ulimwambia kwamba una saratani, sijui sasa hata kushiriki mapenzi haikuwa inawezekana, kisha baadaye ndio labda akaanza kufanya hayo mambo yake.
Hizo ni mambo zake, hizo ni mambo zake. Hata kama mtu ni mgonjwa, si umtibu first of all, umtibu uone hiyo inaendeleaje ili uone. Yeye naye anasema hana pesa, hawezi fanya lolote.
Kwa hivyo wewe ulitoka tu kwa sababu ya uwanyaji wake.
Hao ndio walikuwa wakinitukana tukana, nikimwambia ananipiga. So nikaamua nikasema wacha niende nikae kwenu basi. Sasa wakati nilienda kwao pia akatuma tiketi akaniambia, akasema shaoa nitaki huko.
We Leonard,
Yes.
Sasa unaona kesi na kupiga chenga ndugu yangu bana.
Aje Gidi, nimuulize swali.
Unajua wakati nilikuwa nakuuliza maswali nilikuwa nataka uopen up. Dakika za mwisho mwisho
Okay, niongee Gidi.
umejaribu kusema ukweli kidogo, lakini baadaye ulikuwa unajaribu kunichenga. Mke wako anasema, haya ongea basi na uongee na mke wako pia.
Okay, niongee. Faith, Mama Flo, mambo.
Oh.
Oh, nakuuliza wakati unasema nilikuwa na wanawake, walikuwa wanawake wagani? Ama huyu si kuna mwingine alikuwa anaitwa huyu anaitwa Kogalo. The Kogalo lady ndiye alileta hii station, ndio? Na ukapata namba kama amenitumia sijui nimezaa na watoto na yeye. Hiyo si hiyo peke yake ndio ilikuwa. Alafu kaanza kisirani na nikaleta Kogalo hapa kuambia mimi sina uhusiano na Leonard. Hakukuambia ukikaa chini. Yes, nilikuwa ninataka kuanza hapo, siwezi kudanganya.
Sasa ukitaka issue utatue, sema vitu ya ukweli, wacha kudanganya.
Sikuwa nimezaa. Ngoja kwanza niongee, ngoja kwanza nimalize. Ngoja kwanza niongee, ngoja kwanza niongee tu nimalize. Alafu akakuambia mimi sina uhusiano. Si tulikaa kwa ile kiti yetu tukiwa kwa nyumba moja au kuelewa. Nikaanza kukubembeleza. Ukaanza sasa wewe unaanguka sijui vitu gani sijui nini, nikikuja kwa nyumba unakumbuka maneno yenye nilisema mbele ya mtoto nikiwa na yeye, mara umenishika shingo unataka, unakumbuka hizo vitu. Okay, mimi nataka tu nikwambie kama unaweza kuja, nafikiria nimeshaenda nikapeleka mahari kwa kwenu, si ndio? Na umezaa watoto sio mmoja, sio mbili, si tatu, umezaa watoto niko nao mpaka saa hii msichana yako amemaliza form 4. As a mother unafikiria nini? Kwa sababu nafikiria kwa hii muda yote mimi si ati ninaweza shindwa kuoa, ninaweza oa, lakini for the sake of the children.
Hiyo muda yote wakati unatuma tiketi, ulikuwa umetuma tiketi?
Ngoja kwanza niongee, ngoja kwanza nimalize. Kutuma nini?
Ulikuwa umetuma fare ati niondoke kwenu ama au kutuma?
Fare yako
Ulituma fare aondoke kwenyu. Si alikuwa ametorokea kwenyu, ukatuma fare aondoke huko.
nilikuwa nimetuma juu kitu nilikuwa nimemaliza.
Alituma hata kakake mkubwa wake anajua hiyo mambo, akaniambia hii imeshindikana.
Ngoja, nilikuwa nimetuma kwa sababu huyu mama alikuwa amekataa kukaa na watoto. Aliniwachia mtoto akiwa na class 1, mtoto mdogo, na walikuwa watoto wanne. Sasa unashughulikia mtoto, unatoka kazi, ukitoka kazi unakuja kufua, kupikia watoto, unakuja hawakuwa anaweza kupika kwa sababu kijana yangu alikuwa huko Embu kwa shule, alikuwa kwa boarding. Kijana mwingine alikuwa ameenda kwa mwana Kitale. So niko na watoto, nilikuwa na watoto ninawashughulikia, unatoka kazi saa moja unawapikia, ikifika saa zingine unawaoshea nguo.
Aya, Bwana Leonard, ningependa ueleze Faith unatakaje ili tuweze.
So mimi issue yangu yes. Mimi nataka nijue kama ako na mawazo ya kuja kwa watoto wake, is the mother of the children. Hata saa hii kama ninaweza taka kuoa, sherehe ya kikwetu nitamjengea hao watoto nyumba kama ako, kwa sababu mwanamke ukioa lazima tu ajue hapo ni kwao.
Okay. Aya.
So atarudi ama hapana, na siporudi aniambia atarudi, ni forget about hapo. Na asirudi akisikia kama nimeoa awache tu, kwa sababu hakuna vile ninaweza kumsaidia.
Bwana Leonard, wacha conditions. Umekuja kuomba msamaha na kuomba Faith kama anaweza rudi. Kwa hivyo wacha Faith pia aongee. Faith, wasemaje kuhusu
Mimi chenye nafanya, mi nasema hivi, chenye naeleweka, mi nasema aje tu huko penye nilikuambia aje, kwa sababu wakati alituma hiyo nilielezea wazazi wangu wakaniambia aje ili aone hiyo issue itatatuliwa. Hivyo.
Okay, kwa hivyo aje nyumbani kwenyu na mkae muone vile mnaweza itatua. Haya.
Niende huko, yeye ako wapi saa hii? Kama niende ni ako wapi?
Okay, Faith unasemaje hivyo?
Ati
Anakuuliza na wewe utakuwa ama itakuwaje? Ikiwa
aje na jinsi alivyo alimtumania fare ya kuondoka kwao, pia tume ya kumtoa huko.
Okay.
Kukutoa wapi? Uko wapi na niende wapi? Unajua sikuelewi. Nataka nitoke wapi na niende wapi?
Wewe utume tu, mimi na utume tu fare.
Kwenyu ni Oyugis, wewe uko wapi? Uko kwenyu?
Okay, Leonard,
Yes.
Nafikiri kwamba ikiwa utakuwa tayari kuenda kwa kina Faith kule Oyugis, Nafikiri kwamba mnaweza wasiliana ili muweze kuweka tarehe ili atoke mali yuko na uende kule Oyugis, kwa sababu uende kawa hataki kuambia mali yuko kwa sababu ya usalama wake, na sio la
Mi sina shida na yeye. Shida yangu ni moja, nauliza Gidi.
na kwa nini
Huyu mama nataka tu kwenda si shida.
unataka kujua mali yuko? Kwa nini unataka kujua mali yuko? Eh?
Unajua ako Mombasa. Si alimwambia mtoto yake amemaliza shule ati aende ampatie kazi ya maid Mombasa.
Eh, na kama unajua yuko Mombasa, kama unataka kujua yuko
Swali yangu kwake ni hii. Anataka niende kwao na ako Mombasa. Hiyo sasa itakuwaje?
Sasa ndio maana nimesema hiyo mnaweza elewana mkiwa mmeweka tarehe
Na simu yangu ashikagi.
hiyo itabidi sasa.
Ashiki na akishika ananiongelesha matope kabisa.
Bwana Leonard, bwana
Yes. Na niko na watoto wa zamani bana. Mimi sijapeleka mtoto kwao, sijapeleka mtoto kwetu akae huko. Niko nao, ninateseka nao.
eh,
Ndio saa zingine nakosa mpaka pesa, wanakosa kwenda shule, lakini niko na watoto wangu.
Unateseka nao juu yako mwenyewe hapo, kwa sababu hiyo wakati wewe ndio ulituma tiketi huku ananitaka huko kwenu.
That is a ngoja kwanza, a responsibility of a man nimelinda. Na wewe naye as a woman you have to take care of your lazima ujue watoto wangu wako wapi, wanakula nini. Hata kama ningeoa, ungefikiria vizuri, huyu jamaa ameoa, watoto yenye nimezaa imetoka kwa tumbo yangu, wanavaa nguo ama wanakula?
Nikuulize, wakati ulinitoa nilikuwa nafanya kazi gani?
Ngoja kwanza nimalize. Uliza nini?
Wakati ulinitoa nilikuwa nafanya kazi gani? Ulinitoa mkono empty, sikuwa na kitu, sifanyi kazi hata sasa hivi.
Sisemi hiyo, mimi ninasema as a man nimetake responsibility of my child.
Sasa watakaje na wewe ndio ulinitoa?
Umesikia kama wako kwenyu ama wako wapi? Si wako kwangu, nimewalinda vizuri, wako hata kama si mbaya, sio vizuri sana, lakini watoto wangu niko nao. As a woman, leave alone bwana yako, nitaka kuachana nao. Umewahi jua watoto wako wanakaa maisha gani? Wana live how what kind of life your child lives? Kama wewe ni a woman, then sahii unataka niende kwenyu. Umewahi jua hata mtoto yako amelala wapi, amekula nini? Hata kama ako mgonjwa alikufa kitu gani, umewahi jua? Ha? Kwenyu sijakataa kuenda, lakini you have to be as a woman, you have to know your responsibility as a woman. Ujue watoto wako wapi, wanakaa namna gani. Si ati una insist, kwa sababu mimi nilikasirika nikakuambia uende.
Leonard,
Huwezi kaa kwetu mwaka 2 na mimi sijakuoa, sijakuona, watoto nao utaka kukaa nao, ulienda. Saa hii niko ready, ufikirie mawazo ya kurudi kwako. Wewe unaanza kukata simu yangu unaniambia kwa naweza oa, lakini sasa wewe watoto wako wanakaa maisha gani?
Leonard, Faith amekata simu tena na
Yes, wachana naye.
unajua umeleta hii patanisho ili kuweza kuleta uwiano, eh? Lakini kila ninapojaribu kuleta suluhu, wewe unapanda juu.
Yes.
Ukishapanda juu, unajua sasa unaharibu kila kitu, tunaanza upya tena, kwa sababu lengo ilikuwa ni kuona vile tunaweza pata suluhu, vile mnaweza kupatana huyu mwanadada. Na unajua haya mambo ya wanawake ni kubembeleza. Najua kuna ile hasira uko nayo
Baba Gidi, utabembeleza mpaka ukuwe maskini. Huyu mama hata umewachana saa hii nimpigie, hata shika simu yangu, hata niambie Kiswahili ya Mombasa yenye hata sijui imetoka upande gani. Mimi sijui Kiswahili. Yes. Ananiambia mara sijui nini nini, na anakata simu yangu, na mimi abaki na watoto. Kwani yeye alizaa watoto akaniwachia?
Lakini huwezi lazimisha, lazima kuwe na maelewano.
Siwezi lazimisha. That is why nilikuwa nataka nijue atakuja akae kwake, ana watoto wake.
Na,
Mi saa hii atakuwa mzee kesho, mi pia nitakuwa mzee, ninabaki na mwaka karibu 10.
na,
Mambo ya kutangatanga, umepata mwingine umewasi nini nini, awachane naye.
na,
Kama anafikiria kuja kwake, anakuja anakaa kwake, anachunga nyumba yake.
eh, eh,
Awache ujinga ya kutangatanga mara Mombasa mara nini, na mtoto yake amekuwa mkubwa na nimepeleka mahali kwao.
mm.
Si ujinga kama hizo ndio mimi nashindwa.
Okay, kwa vile tayari amesema wewe ufanye vile mlikuwa mmeelewana hapo awali kwamba uende kwao. Why don't you panga safari uende kwao ili ajulishwe yeye pia?
Tunaenda kutengeneza nini Gidi?
Sasa unatakaje?
Mimi nauliza tu kwa sababu mimi nilimwambia aende, na mimi pia ndio nikamwambia rudi kwao.
Sasa unatakaje bwana? Lakini kwa nini
Vile wazazi wake wanaongea, hata ukisikia wanaongea matope. Hata saa hii nikimpigia mama yake utuunganishe saa hii, utaanza vile anaongea, wewe unatafuta mtoto wangu, unataka sijui nini nini, unataka sijui kwao mwingine, unaomwongea aje na ulishapeleka mahali kwao. Ile ng'ombe nilipeleka ilikuwa ya bure.
Sasa Leonard, hii kesi yako unaona itatatuliwa namna gani kama ile
Yes. Nitaenda, nitajaribu kumpigia simu kama atakubali naenda, mimi naenda, sina shida. Lakini
Kama unataka huyu mwanamke arudi, tafadhali nyenyekea kidogo, jifanye mjinga, tulia, mbembeleze arudi.
Lakini kama itakuwa ni mabishano vile unabishana na yeye hivi, sidhani kama utapata suluhu. Kama kila mtu unasema naongea matope na wewe pia unapanda juu vile umepanda juu, sidhani kama mtapata suluhu. Mimi kama ni wewe ningetulia. Kama ni kweli unataka huyu mwanamke arudi, tulia, bembeleza, enda kwao, nyenyekea, muongee, mmalize, arudi nyumbani. Lakini kama ni mabishano, hamtaenda mahali.
Nimesikia.
It will go nowhere. Kwa sababu kila mtu
Mimi niko kwetu, kama amekataa si anakaa tu kwao, mimi nabaki kwenu. Mimi nataka tu favor, nimfanyie favor kuja akae kwake. Sasa yeye analeta kichwa.
ingekuwa unamfanyia favor, kwa nini bado hajakuja nyumbani?
Si sasa mwanamke kama umewazia anafikiria na akili zake, mtoto aliwacha wapi na akuje kwa watoto wake. Na kama hataki, si anawacha tu. Mimi nitaoa tu, hakuna shida.
Aya, Bwana Leonard, time imeisha. Ningependa kupatia wanajambo wa kupatia ushauri kuhusu hiyo patanisho.
Sawa, asante Gidi.
Asante sana, lakini pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia, eh.
Asante.
Aya.